Mpendwa mtazamaji wa Mmaka TV, wakati unaendelea kuangalia chaneli yako hii pendwa, na kukumbusha tu kwamba usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari yetu mpya kila inapoingia. Kama unavyoshuhudia mpendwa mtazamaji, leo tena tumejumuika hapa ndugu wanafamilia, majirani, marafiki pamoja na wadau mbalimbali wa muziki katika hitima ya nguli wa muziki wa dance aliyekuwa mwimbaji gwiji kutoka bendi ya DDC Mlimani Park, Sikinde Hussein Jumbe ambaye alifariki Aprili 10, na leo hii basi ndio hitima yake, na tumejumuika hapa kama unavyoona, na kisomo kikiwa kinaendelea cha kuhitimisha msiba huu mzito ulioikumba tasnia ya muziki wa dansi hapa nchini. Kuna jambo la kusikitisha tu kidogo ambalo nataka kuongea na wanamuziki wa dansi, wadau na mashabiki. Huu msiba ni mkubwa, huu msiba ni mkubwa kwetu sote wa watu wa dansi, kwa sababu aliofariki ni nguli wa miondoko hiyo. Lakini cha kusikitisha sana ni kama unavyoona hapa, mahudhurio ni machache kwa kuhitimisha huu msiba. Mahudhurio ni machache, na mpaka sasa hivi bado sijaona hata mwanamuziki mmoja wala mdau maarufu ninayemfahamu zaidi ya ndugu, majirani na jamaa wawili watatu. Na kama unavyoona viti vimepangwa vichache, vifike hata 30, lakini hakuna hata kimoja kilichokaliwa. Hii kwa kweli kwa tasnia ya muziki wa dansi inasikitisha. Hii inasikitisha na inaonyesha kwamba tuna umoja mchache, umoja kiduchu. Nitoe tu wito kwa watu wa muziki wa dansi na zaidi ni kwa chama chetu cha Mudata kufanya kitu ambacho wanachoweza kuona wao kinaweza kutufanya tuwe na umoja sisi watu wa dansi, kwa sababu hali kama hii inatisha. Huu ni msiba mkubwa kwetu sote watu wa dansi, lakini kama unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, mahudhurio ni machache, watu ni wachache sana ukilinganisha na ukubwa wa msiba na namna ambavyo kila mtu anamfahamu Hussein Jumbe. Hussein Jumbe sio jina geni. Hussein Jumbe ni mtu mkubwa hadi kwenye muziki, hata aina mingine ya muziki. Vijana hata wa Bongo Flava wanaweza kulifahamu jina la Hussein Jumbe hasa kupitia kibao chake cha Siri ya Nini ambacho msanii Rayvanny kutoka WCB Wasafi alikirudia kakiimba, na hii inaonyesha kwamba Jumbe alikuwa ni mtu wa namna gani, aliweza kucheza na watu wa aina zote. Kwa hiyo inapotokea tukio kama hili alafu tunakosa kushiriki katika msiba wa mkongwe huyu, kwa kweli inatia huzuni kidogo. Hivyo nasisitiza tena kwamba chama cha muziki wa dance kwa kushirikiana na BASATA pamoja na mashirikisho ya muziki, tunge tafuta namna ya kufanya angalau huu umoja wa muziki wa dansi, wanasanii wa muziki wa dansi wawe na umoja wa kweli ambao wa kuweza kufana kwenye raha na shida kama hizi tunavyoona. Kwa kweli hili linasikitisha, linasikitisha sana mpendwa mtazamaji.